Makusudio yetu leo kukumbushana, kuhimizana katika kuyaelekea mambo ya kheri, kuyafanya mambo ya kheri ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaabani tulionao. Kana baadhi salaf idha dakhala Shaaban akabu ala almasahif faqara'uha wa akhraju zakata amwalihim taqwiyatan lidha'if ala siyami Ramadan. Walikuwa hao waliotutangulia katika imani, watukufu katika imani, hawa waliokuwa ni wema wacha Mungu, ilikuwa unapoingia mwezi huu mtukufu wa Shaabani, basi wao walikuwa wakikithirisha kuisoma zaidi Qur'an, bali wale waliokuwa na uwezo wa kifedha kimali wakawa wanajihimiza kutoa zaka mali zao, sadaka, kuwasaidia hawa wasiojiweza, ili na wao wapate kuelekea katika mwezi uliokuwa ni mtukufu zaidi wa Ramadhani wakiwa na chochote cha kufurahika nacho baada ya funga zao, futuru, kwa sababu lisaimi farhatan, huyu amefunga anakuwa na furaha mbili. Furaha ya kwanza ni hapa hapa duniani baada ya funga yake, kisha baada ya hapo ndio wakati ambao anakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hao waliokuwa wametutangulia kiimani walikuwa wakijihimiza sana zaidi kuisoma Qur'ani, kutoa zaka, sadaka, kuwasaidia wasiojiweza kupitia mwezi huu mtukufu wa Shaabani, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaabani. Na kujiuliza ni kwamba sisi tumefanya kitu gani au tuna juhudi gani tunakusudia kuifanya katika mwezi huu mtukufu wa Shaabani? Manake imefika hali leo hii kuna mtu unaingia mwezi huu wa Shaabani hafahamu hasa, Allahumma isipokuwa labda itokee kasikiliza kwenye radio, labda katika TV, hapo ndo anashtuka, kumbe nipo katika mwezi wa Shaabani. Sasa mtu kama huyu watukufu, itakuwa ni tabu kukumbuka kuyafanya ya kheri mfano wa haya alikuwa akiyafanya iliyopita. Sasa tunakumbushana watukufu, tupo katika mwezi mtukufu huu wa Shaabani. Allahumma, ikiwa tutashindwa kuisoma zaidi Qur'ani, tukawa hatuna uwezo wa kutoa zaka, sadaka, basi tujitahidi tusipitwe na fadhila za funga katika mwezi huu mtukufu wa Shaabani. Sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yani iliyopokelewa inda sahihaini Bukhari wa Muslim, asema Bi Aisha radhiyallahu anha, lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi shahr min as-sanati akthara siyaman minhu fi Sha'ban. Hapa inadhihiri watukufu namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi kukithirisha kufunga zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Shaabani kuliko miezi mingine yoyote ambayo inajuzu ndani yake kufunga sunna. Bali hata katika riwaya zingine pia inda Nasai anazungumza kwamba kana yasumu Shaabana kulla, ilikuwa huyu Mtume sallama akifunga mwezi huu wa Shaabani wote. Ummu Salama naye akazungumza, anashahidilia kuwa kwamba ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu shahrayn mutatabi'aini illa Shaabana wa Ramadan, hakupata kumwona sallallahu alaihi wasallam Mtume akifunga miezi miwili kwa kufuatana isipokuwa ni mwezi huu wa Shaaban na Ramadhan. Taban, pamoja na kuwa kuna khilafu za wanachuoni, na sisi hatutaki kuonesha khilafu kwamba inajuzu, inafaa kufunga mwezi mtukufu wa Shaabani wote au haifai, kwa sababu katika riwaya zingine pia wale wanaopinga wana haki zao pia, idha intasafa Shaaban fala tasumu hatta Ramadhan, kwamba ikifika nusu ile ya Shaabani, mwezi wa Shaabani nusu yake, basi watu wasipate kufunga mpaka wafikie mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Sasa ni khilafu hizi zipo kwa wanachuoni, ni tofauti zipo kwa wanachuoni kwamba inafaa kufunga mwezi wa Shaabani wote au haifai. Ala kulli hali, sisi tunachokifanya hapa tunakusanya, tunafanya jamu ya hizi riwaya zote, tunatoka na amru mushtarak, jambo ambalo linawafikiana na wote hawa ni swala hili la kuthibiti kufunga kwa mwezi huu mtukufu wa Shaabani mtukufu. Na katika kufunga mwezi huu wa Shaabani au ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaabani mtukufu kuna fadhaili nyingi, kuna mambo ya kheri mazuri mengi. Ndio maana sallallahu alaihi wasallama katika hadithi pia akazungumza, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin azza wa jalla, Ndiyo mwezi ambao unanyuliwa amali zetu watukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupelekwa kwa Allah Azza wa Jalla. Mtume sallallahu akasema, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimun, nami sasa napenda ipelekwe amali yangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikiwa katika hali ya funga. Ukijaribu kufuatilia haya maneno ya Mtume ya mwisho, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimun, haya maneno yana mantiki kwamba kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam apende yeye amali yake, amali zake zipelekwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye alikiwa katika hali hii ya funga. Watukufu, kwanza tufahamu funga si kujizuia kula na kunywa tu, taban hiyo ni sehemu katika funga, lakini pia kujikataza, kuacha na yale yote ambayo ni haramu, na kisha hapo ikatangulia pia nia kabla ya hapo. Sasa kwa kupitia dhawabit kama hizi ndipo hapo huzalika au hupatikana matunda ya hii saumu, hupatikana fawaid, faida kupitia hii saumu. Na katika hizo zipo baadhi za faida zinahusiana na afya, yani sumu tasihu kimwili, ukifunga utapata afya. Zipo ambazo zinahusiana na roho, kiroho, nyoyo zetu, nafsi zetu, kwamba mtu anakuwa na ihsas, anakuwa na shuur. Kumbe ndio maana Allah Azza wa Jalla akazungumza wala tahaduna ala tu'amil miskin, kupitia ile hali aliyokuwa nayo kujizuia kula na kunywa, akawa na ihsasi na wale wasiojiweza, maskini, mafukara. Kumbe ndio maana Allah Azza wa Jalla akawa anatumiza, akatueleza kwamba nyinyi hamjibizi kuwalisha maskini mafakiri. Huyu mtu akapata ihsasi, shuhuri kupitia ile funga, akawa anakumbuka hao wasiojiweza. Katika matunda pia ya saumu ni kupatikana kwa sababu muda mwingine chakula pengine wakawa kikawa kinapitishwa mbele yake au watu wanakula, lakini huyu yupo katika hali ya kujizuia na kile chakula, japo ni jambo la khiari, lakini akawa anajizuia, anajinyima. Muda mwingine pia hukerwa, huudhiwa, akasema Allahumma inni saim, kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bana mimi nimefunga. Hiyo ni subra. Huyu mtu anakuwa amekuwa katika wale watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ma'as sabirin, Allah Azza wa Jalla yupo na hawa wenye kusubiri. Sasa hili ni tunda katika matunda ambayo yanazalikana kupitia funga. Sasa kupitia matunda kama haya au kupitia fawaidi kama hizi watukufu, ndipo hapo tukasema au tunasema kwamba huyu mtu anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa amejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu Jalla sha'nuhu katika hali ya kawaida. Na haya ndiyo maisha yetu pia, hata sisi tunaona katika harakati zetu za kimaisha, unapokuwa unahitajia kitu, una haja ya kitu fulani, utaelekea, utaenda kwa yule ambaye una ukaribu naye zaidi, unajua hapa sikosi, kwamba unafahamu huyu sijamfanyia uadui wowote, sijamfanyia baya lolote, na maana hapa siwezi nikakosa chochote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa yupo katika hali kama hiyo, akataka amali zake zinyanyuliwe katika mwezi mtukufu wa Shabani, naye akiwa katika hali hiyo ya funga. Na kusudia kupitia funga ni kwamba anakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu, tujitahidi kufanya ya kheri katika mwezi huu mtukufu wa Shaabani. Tukiwa tutashindwa, basi tusipoteze fursa ya funga katika mwezi huu mtukufu wa Shaabani. Wapo watakaosema, watakaozungumza kwamba kufunga Shaabani ni sunna, kama ambavyo hili ndio swala limeenea takriban kwa wote sasa hivi, unakuwa wanajua maana ya sunna. Atakwambia kwamba sunna yuthabu fa'ilu wala yu'aqab, kwamba hulipo huyu mwenye kufanya, asiyofanya halipo, haadhibiwi. Kwa maana hizi ndizo kauli ambazo zinaenea kwa baadhi ya watu kwamba ni sunna bana, kwa hivyo hakuna taklifu, nikifanya sawa ni faida, nisipofanya hakuna mushkila, hakuna tatizo. Ndio maana wanachuoni katika kuzungumza mustalaha kama huu wakaweka na taakibu baada ya maneno haya kwamba yuthabu fa'ilu wala yuaqabu sahihi, mwenye kufanya anapata thawabu na asiyefanya hapati dhambi, hapati kuadhibiwa huyu mtu. Lakini sasa huyu bana, huyu mtu anayeacha asiwe anaacha kwa kupuuza pasipokuwa na sababu za kimsingi, kwa sababu hii humpelekea pia hata kuporomoka katika baadhi ya amali zake. Sasa kufunga mwezi huu mtukufu wa Shaabani mtukufu ni sunna, lakini pia kuna hikma ndani yake.
Kupitia funga ambayo tunakusudia watu wajihimize kufunga katika mwezi mtukufu wa Shaabani, ni kwamba inamwandaa mtu, anakuwa katika tahia, katika utayari. Utayari huu watukufu si wa yeye kuzoea kuacha kula na kunywa taban. Utayari huu tunakusudia ni utayari wa kiroho, kinafsi, kinyoyo, kwamba aweze kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani naye alikiwa mbali na yale yote machafu ya kinyoyo kinafsi, hasad, chuki, ubaya, bughdha, uadui baina yetu. Taban haya yote watukufu yanaondoka kupitia ibada hii ya funga. Sasa katika swala hili watukufu, tulichukulie umuhimu, tuone kwamba lina umuhimu zaidi, tulifanye, tulielekee, kwa sababu yani, na hivi ndivyo ilivyo pia tunaona katika maisha yetu, tunapokuwa tunahitaji labda kukutana na mtu ambaye ana daraja kidogo, ana cheo, manzila na kadhalika, huwa tunajiweka safi, yani kimili tunasafisha mili yetu, lakini pia mavazi, muda mwingine pia hata maneno. Sasa huyu ni mtu kutokana na daraja ya yule mtu au manzila aliyokuwa nayo yule mtu, tunajiweka hivyo. Vivyo hivyo ndivyo tunavyohimizana watukufu katika kuelekea mwezi wa Ramadhani, basi tujitahidi tuepukane na haya yote yaliyokuwa machafu tuliyozungumza, hikdi, chuki, ubaya, uadui baina yetu na kadhalika, ili tuweze kuingia katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani tukiwa wasafi wa nyoyo zetu. Kwa hivyo watukufu katika imani qad madha Rajab wama ahsanta fihi fahadha شعبان fala tal'abu fihi. Umepita mwezi wa Rajab, fanya uzuri, fanya vizuri ndani yake, basi tuwe katika mwezi huu wa Shaabani, jitahidi kuelekea mambo ya kheri, jitahidi ya yaliyokuwa mazuri.